Mheshimiwa Waziri, ukarabati huu kwa awamu ya kwanza ulifanyika katika miundombinu ifuatayo: mabweni 7, maktaba, matundu 65 ya vyoo na mabafu 70 ya wanafunzi, mifumo ya umeme, maji safi na maji taka, pia ujenzi wa jiko na bwalo jipya, ambapo kulingana na mkataba gharama za awali zilikuwa milioni 986 191,962.
Na hao ambao wamesema wanakupenda sana hawana gari na wanapata matatizo sana. Mimi nadhani kwa nafasi yako ya leo ningekuomba sana, kiangalia angalia huko kama utaweza, hata ukimsukuma mkurugenzi wako wa jiji, najua una uwezo wa kumsukuma. Hebu msukume tuone na sisi tufurahi. Kingine ambacho ningedhani kwa niaba yao pia nikiseme, pamoja na shukrani zote za ukarabati, lakini tunapungukiwa na bweni. Bweni unaloliona wanaandika social hall lile pale, lakini tunapowaingiza hawa watoto wako 900 ukiwaweka pamoja 5 and 6, huwa wengine wanakaa nje. Kwa hiyo wakati mwingine ikija mvua inakuwa shida na nini.
Tunapenda kushukuru serikali ya awamu ya tano, serikali ya Rais Magufuli kwa ukarabati wa shule yetu, kwa ukarabati wa bwalo la chakula na pia mabweni. Tunamshukuru kwa hayo, lakini pia tunaomba kwa madarasa na social hall na maeneo yaliyobakia, pia gari la shule atuwezeshe ili tuweze kufanikisha masomo yetu.
Nikuagize mkurugenzi wa jiji, siwezi kuwa na wakurugenzi wote ninahangaika nchi nzima Sirari, alafu nakutana na matatizo mbalimbali. Hapa hakuna matatizo, sawa? Lakini kwa yale ambayo yamezungumzwa hapa, angalia lipi la kufanya, especially katika upande wa usafiri. Weka mipango yako vizuri, tuwasiliane vizuri, tupate gari ya aina yoyote, watoto wa Ngaza wawe na gari yao maalum hapa. Shule hii ni shule inaipa heshima mkoa wa Mwanza, inaipa heshima jiji la Mwanza, na inawezekana jiji lako ndio ikawa jiji bora peke yake lenye shule ambayo the best inayotoka katika shule za serikali. Angalia usafiri wa aina yoyote ambaye ikitokea dharura hapa, mtoto anaweza akachukuliwa hapa akapelekwa sehemu nyingine yoyote. Hatuweki limit ya time, sawa? Lakini tuangalie, tutawasiliana vizuri nini tufanye.
Mheshimiwa Waziri, eneo tulilopo ni eneo la Buhongwa. Eneo hili lina ukubwa wa hekta 9.4 ambayo ni sawa na heka 23. Eneo hili kwenye ile miradi ya kimkakati ya jiji la Mwanza ni eneo litalokuwa na truck terminal. Litakuwa hapa, ambalo kwa hesabu yetu na feasibility study lina uwezo wa kutuingizia karibia shilingi bilioni 2 kwa mwaka kama litatengenezwa vizuri. Mheshimiwa Waziri, kupitia TAMISEMI na World Bank na Deloitte, feasibility study ya mradi huu imeshakamilika kupitia PP node ya TAMISEMI. Tunashukuru sana. Na wame feasibility study ile wameonyesha shilingi bilioni 29 ndizo zitakazotumika kujenga truck terminal ya hapa. Mheshimiwa Waziri, hapa kuna fidia ya shilingi milioni 259. Ninasubiri kwa sababu pesa za kulipa ninazo tayari. Ninasubiri tu lile daftari ya uthamini itoke kwa mthamini mkuu wa serikali nilipe. Lakini wakati huo huo hati iko kwa kamishna, Jumatatu kesho itakuwa iko tayari. Lakini baada ya kuona wale wananchi wamejenga, tulilikata tukawaacha nje. Kwa hiyo tunapita, kuna barabara pale inanyoka, hii nyumba iko ndani tutalipa fidia. Linakwenda kule chini mpaka ile nyumba nyingine iko ndani tutalipa fidia. Chora stendi ya Morogoro ndio wanaotuchorea maeneo yote yetu ya miradi ya kimkakati ya kuongeza mapato.
Ziara yangu leo nimepata faraja kubwa sana kwa sababu nimetembelea miradi mingi ya kutosha. Na katika miradi yote manake tumeanza kuangalia shule ya sekondari yetu ya Ngaza ya wasichana Ambayo inafanya vizuri, na nimeenda kuangalia ukarabati umeenda vizuri sana wa shule hii. Lakini hali kadhalika tumeenda kuangalia mradi wa stendi ya malori. Mradi ule kwangu mimi nimefarijika sana kwa sababu wizara yangu na ofisi yangu inataka halmashauri zangu zibuni miradi mikakati kwa ajili ya kujitegemea kupata uchumi. Na stendi ile ya malori nadhani itapokamilika nani hapa mbele ikikamilika kupata mchakato wa kifedha sasa itasaidia kuongeza fedha katika jiji la Mwanza, kwa hiyo tutapunguza utegemezi. Lakini hali kadhalika katika stendi ya Nyegezi pale, katika stendi ya mabasi Nyegezi, nimeona eneo la kutosha sana. Stendi yetu kiimarisha, na hasa ukiangalia ule uchopekaji wa miradi ya pale, kuna swala zima mradi wa soko, mradi wa stendi, na hali kadhalika kuna eneo la wafanya biashara wadogo wa machinga. Mradi ule ukiweza kukamilika walivyonionyesha watu wa jiji la Mwanza, utasaidia sana kuongeza uchumi wa jiji la Mwanza, lakini hali kadhalika sio uchumi pekee yake, hata mandhari ya eneo la jiji la Mwanza yatakuwa yamebadilika. Vile vile katika mradi wa barabara ambao nimeona barabara ya mawe, kazi kubwa na nzuri imefanyika, na kwa jiografia ya mkoa wa Mwanza kwa sababu iko milimani zaidi, mradi ule nadhani na ile barabara yote ya kilomita takriban kilomita 1 na kama na pointi 5 nadhani ikikamilika yote kwa ujumla wake itakuwa imesaidia sana katika watu ambao wamekwama kabisa kusafiri wakati wa mvua, itakuwa imeweza kusaidia kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza kusafiri vizuri.
Waziri wetu ofisi ya Rais TAMISEMI amekuwa karibu sana, kila maendeleo mnayoyaona yana mkono wake. Kwa hiyo tumshukuru sana, tumuombee kwa Mwenyezi Mungu, tunamwombea sana rais wetu ili aendelee kutuongoza kwa hekima, lakini vile vile kwa mapenzi alionayo kwetu.